Karibu tena mtazamaji, ambapo kinyang'anyiro cha uchaguzi wa nyadhifa mbalimbali katika taasisi inayosimamia zabuni za ununuzi wa serikali kimepamba moto, uchaguzi huo ukitarajiwa kuandaliwa juma hili. Nyadhifa zinazong'ang'aniwa ni ile ya mwenyekiti na sita za wanachama wa baraza. Mkurugenzi wa ununuzi katika bunge la kaunti ya Kericho, Geoffrey Rotich, ni miongoni mwa wanaowania wadhifa wa kuwa mwenyekiti. Akizungumza mjini Kericho, Rotich alielezea ajenda yake iwapo atafanikiwa kutoa wadhifa huo. Uchaguzi wa nyadhifa za taasisi hiyo huandaliwa kila baada ya miaka 3.
I will tell you how they operate procurement in Kericho County and how they operate in Nyamira, Kisii, and all the other counties, for example, may not be the same. And therefore, we'll need a system working closely with the Council of Governors, Treasury, PPRA. We need to do a policy so that county governments operate in a unified way. Do we do decentralized procurement process or do we do decentralized procurement process? And therefore, all those ones, we should do a manual to ensure we work in that manner. Secondly, is to empower. Empowerment is through providing, you educate, sensitizing the procurement professional trainings. And currently, you realize that the trainings that are being offered by our institute is a bit high. We'll reduce the cost to ensure that this cost comes down so that we train more.